Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Klabu ya Horoya AC kutoka Guinea inataka kumnunua kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga Sports Club MUKOKO TONOMBE, mchezaji wa DRC Congo, na wamemwekea ofa kubwa ya mshahara mara tatu ya ule anaolipwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Na tukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu mpya, msimu wa 2020 2021, basi ni MUKOKO TONOMBE lakini pia na Tuisila Kisinda, na umekuwa usajili mkubwa sana. Tukiangalia ni miongoni mwa usajili ambao ulitajwa kuvunjwa kwa mikataba, yani miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga Sports Club kuunda kikosi cha msimu huu wa 2020 2021, basi MUKOKO TONOMBE lakini pia na Tuisila Kisinda waliokuwa wachezaji wa AS Vita DRC Congo, basi wachezaji hawa waliweza kuvunjiwa mikataba kama taarifa ya Engineer Hersi Said ambavyo ilisema, ambaye ni mwenyekiti lakini pia mjumbe ndani ya kamati ya mashindano klabu ya Yanga Sports Club. Na inadaiwa kwamba kiasi ambacho kilipelekea wachezaji hao kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club wote wawili ilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 600 pesa za Kitanzania. Sasa mchezaji huyu anawindwa vikali na klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea. Lakini tukiangalia klabu hii ndo miongoni mwa klabu ambazo ziliweza kusajili mchezaji kutokea klabu ya Young African Heritier Makambo. Heritier Makambo raia DRC Congo ambaye aliweza kufanya vyema kabisa katika misimu iliyopita ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, alichukuliwa na klabu hii ya Horoya AC. Sasa Horoya AC imetua kwa MUKOKO TONOMBE na inakwambia kwamba wanataka watoe pesa mara tatu, yani wanataka mpe mshahara mara tatu ya ule ambao analipwa ndani ya Yanga Sports Club. Horoya inafahamu kwamba mshahara wa MUKOKO TONOMBE ni dola 3100 sawa na milioni 6 pale Yanga, na wamemwambia watamlipa dola 9,000 ambao ni sawa na milioni 18 za Kitanzania ndani ya mwezi mmoja. Yanga wanamlipa milioni 6, so na hapa wamedhihirisha kwamba Yanga wanamlipa MUKOKO TONOMBE milioni 6. Sasa wao Horoya AC wamesema kwamba watamlipa mara tatu ya ule mshahara ambao analipwa ndani ya Yanga, wao watamlipa milioni 18 ndani ya mwezi mmoja. Tukiangalia hata Heritier Makambo ambaye alikuwa mchezaji pendwa sana ndani ya Yanga alisajiliwa na klabu ambayo inafanya vyema kabisa. Sasa wamedhamiria kabisa kumchukua MUKOKO TONOMBE. Na tukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa, yani wachezaji ambao wanaipambania Yanga na unaona kwa kweli kwa uwezo wanaoonyesha wanastahili kuwepo ndani ya Yanga hata msimu ujao, basi ni MUKOKO TONOMBE huko pia na Tuisila Kisinda. Sasa unaambia kwamba Horoya AC wanataka wamchukue MUKOKO TONOMBE. Achana na mshahara, lakini Yanga nao pia watapewa ofa ya awali kiasi cha dola 200,000, ni sawa na milioni 464. Ya unaambia kwamba achana na swala la mishahara ambayo imekuwa mikubwa sana ambao wamemwahidi kumpa MUKOKO TONOMBE pale atakapokubali kujiunga na klabu hiyo ya Horoya AC, lakini pia na Yanga kupitia usajili huo watapata shilingi milioni 464. Tukiachana na wao pesa ambao walitoa ilikuwa ni milioni 300 kwa ajili ya usajili huo kutoka AS Vita kuja klabu ya Yanga Sports Club. Kumwachia kiungo huyo aliyebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake na Yanga. MUKOKO TONOMBE amebakiza mkataba mwaka mmoja, so Horoya AC wanataka wavunje mkataba wake ndani ya Yanga, lakini wataachia pesa hizo ili kwa ajili ya kuvunja mkataba huo. Kwa mujibu wa wakala wa mchezaji huyo Nesta Mutuale amethibitisha kuwa Horoya wanamtaka Serge MUKOKO TONOMBE, kwa hiyo watatuma ofa rasmi mapema wiki hii. Ya kuanzia wiki ijayo watatuma ofa hiyo Horoya AC kwa ajili ya Yanga Sports Club wamwachie MUKOKO TONOMBE ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, lakini watamsajili, watatoa pesa kiasi cha shilingi milioni 464 ili Yanga Sports Club waweze kumwachia mchezaji ambaye amebakiza mwaka mmoja. Je, kwa jinsi unavyomfahamu MUKOKO TONOMBE na yale yote ambayo ameyafanya msimu huu, je, Yanga Sports Club wakubali kitita hicho cha milioni 464 ili aende Horoya au wamng'ang'anie wabakie naye hata misimu ijayo? Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.